Kubwa watu wanashindwa kutoa fomula zao au kutoa kile wanachokijua kwa sababu anayemtizama kwanza ana ile sura ya kutengeneza mazingira ambayo sio rafiki. Unapomwambia mimi ni msomi wakati huna ulichofanya au akupe kile kitu chake, wewe umeshamshusha yule mtu, wewe unaonekana wewe ndio bora. Hatuweki mazingira rafiki ya kufanya yule mtu akuamini au ashirikiane na wewe. Kikubwa hasa kinakuwa ni choyo, ubinafsi na mtazamo hafifu. Kama una mtazamo mpana, ni lazima tunufaike. Hatuwezi kuwa na mikoa zaidi ya 20, tuna mapori, tuna miti, lakini bado tuna uhaba wa dawa. Leo ukitizama katika baraza kuna dawa zaidi ya 70% zimesajiliwa. Ni Watanzania wangapi wanazijua? Ni Watanzania wangapi wamenufaika na dawa hizi? Waliotengeneza dawa hizi wanaondolewaje vikwazo au changamoto zinawakuta? Wanapata fursa ipi ya kuzieleza? Wameanza lini tafiti ya dawa zao? Wamewatibu watu wangapi? Kwa vipimo gani? Wanapata fursa hii wapi? Ila mmoja atakwambia mimi ndo mtaalamu, naomba dawa yako niifanyie tafiti, wakati dawa imeshakuwa ipo sawa. Mimi nipongeze sana Baraza la Tiba Asili kwa utaratibu wake, kwanza wa kuzitambua, pili wa kuziorozesha, lakini walitakiwa kwenda mbele zaidi ya hapo. Aidha wao wawe ndio bango la kuambia Watanzania tumesajili dawa fulani ina uwezo wa kufanya A, B, C, wazitangaze, na una hiari raia wa Tanzania kutumia dawa fulani au dawa fulani.
Yaani wao wenyewe ndio wazitangaze.
Mtanzania awe huru kujisikia hata akiwa ndani ya hospitali ni dawa gani ipi aitumie, isiwe ni lazima tu dawa iliyotengenezwa na mtoto wa Kimarekani na mtoto wa Kichina ndio itumike katika hospitali zetu, wakati dawa zilizokuwa ndani ya taifa letu hazitumiki ipasavyo katika hospitali yetu. Daktari hajisikii faraja kuandika bwana katumie 4A9 au tumia 4A9 kutwa mara tatu. Sasa wenyewe mnajikataa kwa sababu ya ulimbukeni tu na kukumbatia vitu ambavyo si vyenu. Kwa hiyo tukutizama, ndio maana nikatafakari kwa kina, nikaona kuna kila sababu ya kumwambia mkuu wa nchi kuwa kama tutatizama kwa jicho pana kwa wahusika wenyewe, tuna kila sababu ya hospitali zetu kutokuwa na tatizo la dawa, kwa sababu dawa ndani tunazo. Ndio maana nikampa na ushahidi kuwa inawezekana kutoka hapa ikaenda hapa. Mtu anataka kusema labda sera au nini, lakini ni kwa faida ya nani? Kwa nini tuwe na kigugumizi cha kutangaza dawa ambayo ilikuwa ndani ya taifa letu na imeshapita katika, labda imechekiwa ni salama kwa matumizi ya mwanadamu, imechekiwa labda imesajiliwa.
Na imefanyiwa tafiti, imepimwa.
Kuna kigugumizi gani dawa hii ikawa uzwa au ikanunuliwa na wizara husika ikapewa raia bure kwa faida ya afya yao? Kwa sababu unapokuwa mgonjwa, maana yake huwezi kufanya kazi vizuri. Maana unaposhindwa kufanya kazi vizuri, huwezi kulitumikia taifa wala kuitumikia familia yako. Raia ni moja ya nguvu kazi ya kulisaidia taifa kuwa vizuri. Kwa hiyo unapoendelea kuwa na wagonjwa wengi, maana yake unapunguza nguvu kazi ya taifa lako we mwenyewe. Kwa ukitizama barua niliyomwandikia rais kwa jicho pana, ina tafsiri pana zaidi kuwa tunaweza. Haiwezekani tuna ugonjwa mmoja ndani ya miaka 40 bado hujawa na suluhisho. Kuna wanasayansi, kuna madaktari, kuna watu wanasema wamesoma. Kwa nini hili halina ufumbuzi ndani ya miaka 40?
Nakuelewa kwa sababu yani napata picha kubwa hivi. Yani kuna kitu, kuna changamoto ambayo inawezekana taifa tulijui lakini ipo.
Lakini ipo.
Yani hatujakaa kwenye misingi ya labda kuelezana ukweli, kuambiana hivi ili watu wafunguke hivi, kwa sababu kama WHO, Shirika la Afya Duniani, inasema 40% ya dawa ilizosajili duniani zitumike na wanadamu duniani, maana hao ndio wanasajili dawa duniani zitumike, zimetokana na miti, dawa za asili.
Wafunguke. Miti. Dawa za asili.
Sasa sisi tunashindwaje dawa tulizozisajili tukaweka misingi labda kuzitambua na kuziingiza kwenye mifumo ya matumizi kama madawa mengine, yani kwa sababu sisi tushazitambua na tushazitafiti, yani si ndio? Kwa sababu kuna kitu kimoja, kwa sababu kama kuna asilimia ya watu wanasema karibu 80% wanatumia dawa za asili, asilimia 80, yani bado 20 tu ili wawe 100 wote watumie dawa za asili.
80. Bado 20. Wawe 100. Wote wa dawa za asili.
Maana yake kumzuia mtu kutumia dawa za asili haiwezekani.
Haiwezekani, ni ngumu, ni ngumu.
Kwa hiyo kama utamficha atatumia kwa kificho,
Kwa kificho atatumia tu, hakuna njia ya kutokutumia.
kwa uchochoroni. Sasa kwa nini mtu atumie kwa kificho?
Ni kwa sababu gani?
Kwa nini? Kwa sababu kwenye kificho watatokea matapeli huko huko, kuwatapeli Wenye matatizo na shida.
Watu.
Kwa mtu akiwa na shida anatafuta solution.
Solution.
Sasa akikutana na tapeli anatafuta mtapeli, sio hivyo?
Sawa sawa.
Unanielewa vipi picha yangu?
Vizuri sana, vizuri sana.
Kwa hiyo ikiwekwa na mifumo ya uwazi na nini, maana watu hawataumizwa. Maana kuna kelele kwamba watu wanatumia fursa hiyo kuwadanganya watu hizi dawa za asili, lakini kwa sababu hao hawajapata taarifa, au wagonjwa au watumiaji wanaotumia wanaodanganywa, maanake hawajapata taarifa sahihi, kwa sababu si dawa zipo zimesajiliwa.
Maswala. Yeah.
Kwa hiyo zikipatikana zile watu wasingetapeliwa. Sio wangeenda kwenye mfumo sahihi, sio kwamba wewe unaumwa tatizo hili, lakini kuna dawa hii ya asili,
Nenda ukachukue, iko sehemu fulani, anauza mtu fulani.
dawa ya asili na ya kizungu, kwa sababu inawezekana ya kizungu, sina itameita ya kizungu, lakini tuseme ya kiwandani, tuseme ya kimaabara. Ya kimaabara labda imemsumbua au hajapata solution. Kwa hiyo hawezi tena kuja, yani akiona ukimpa option ya asili na za dawa ya maabara, manake atachagua.
Ipi nzuri kwake? Au atatumia hii, akiona ikumletea tija atatumia hii, akiona na tija ataachana na hii, atakwenda na hii. Lakini
Kwa hiyo nafikiri kuondoa tu hiyo, tuseme inaitwaje, si fikra, bila shaka
ni mtazamo mimi nadhani, sidhani kama ni lugha sahihi, lakini ni mtazamo hafifu. Ni mtazamo hafifu. Yaani anaweza akawa mtu pale mbele, lakini uwezo wake wa kuona si mpana hivyo, lakini yeye ndio yuko mbele. Kwa hiyo la kufanya kwa mtazamo wangu mimi, ndio maana nikaona bora ni moja kwa moja niende juu kabisa, mkuu wa nchi, ili aweze, ana uwanda mpana, aweze kulitafakari kwa upana wake.
Umfikishie wa juu zaidi, mkuu wa nchi mwenyewe, sababu yeye ana uwanda mpana.
Lakini amekuwa ni kiongozi ambaye anapenda kufanya kitu kiendelee, kuhamasisha watu na nini kama anavyofanya kwenye mpira na kadhalika. Kwa hiyo anaweza akaona kwa nini tusiweke hamasa huku ili tukapunguza kitu fulani au tukafanya kitu kingine, inawezekana. Lakini kubwa zaidi kwa mfano ni kama mbinu za kibiashara zinaleta changamoto, unaweza ukadhani kama ni changamoto hiyo. Kwa mfano kuna watu mimi wamekuja wana tatizo la kuwekewa moyo yani betri kwenye moyo ili waweze kuishi, lakini gharama yake imekwenda kwenye milioni 29. Lakini kwetu wamechukua takriban haikufika 600,000, wameweza kupata jawabu na wameweza kurudi katika maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo unaweza ukadhani huyu anayeziwia huenda akawa ana mafanikio au ana maslahi fulani mapana zaidi kuliko, kwa sababu huoni sababu ya mtu fulani kuziwia. Kwa mfano, nimemwandikia Mheshimiwa Rais, mimi wakati nafanya tafiti yangu nilikuwa nakusanya maoni kwenye bonde lote lile la Kilombero takriban miaka 10 na kitu. Tulikuwa tuna kiofisi pale ambacho ni kama kambi, nikifika na gari lazima nipaki pale. Lakini baada ya kusikia huyu mtu, na haikuanza leo, alienda pale akafunga ile ofisi, kisa anauliza asema, hatutaki watu wapone ukimwi. Sasa huyu ni mtu ambaye yupo katika mfumo wa kiserikali, lakini mawazo yake tu anaona hapana, lazima hichi kitu hakiwezekani. Ukimuuliza, kwa mfano kaja kijana mmoja nikamuuliza, wewe unasema HIV haiponi, ulisikia au kuna tafiti ulifanya ambayo ikakufanya wewe haujui au haiwezekani, au ulipata tu sehemu yote kujua kitu fulani hakiwezekani, au ni uwezo wako wewe kuwa umeshindwa kupata jawabu ya kitu kilichopo, au kuna tafiti yoyote ambayo uliifanya ili ukakosa jawabu. Lakini Watanzania tuko watu milioni 60, kufeli kwako wewe ndio kufeli kwa mtu mwingine. Kwa nini usijifunzi ili ukajua ukweli wa kitu husika, ili ukajua nini cha kufanya na hatimaye ukaona njia nzuri ya kupita ni ipi?
Tafiti au ufuatilia uote majawabu uone hapa kuna udanganyifu.
Au fuatilia ujue ukweli wa hili jambo, upate jawabu ili uweze kuona ukweli uko wapi, uongo uko wapi. Kwa nini unakwenda kwenye maamuzi kitu fulani sitaki kiwepo? Leo sidhani, sina hakika kwa sababu mimi huwa sitangazi dawa mara nyingi. Sidhani kama dawa zinatangazwa zilizosajiliwa, sina hakika kama zina wale wenye dawa zao wanazitangaza
Kwa vibali, wizara inatoa vibali kwa mwezi, miezi mingapi wanatoa.
vibali kwa mwezi au miezi mingapi. Kwa nini mtu apewe muda wa alipie kibali cha kutangaza dawa ambayo inasaidia? Katika maadui watatu waliotaja Mwalimu Nyerere, moja ni maradhi. Kwa nini huyu mtu asiwe huru kuwajulisha Watanzania wenzake kile anachokijua ili kuwasaidia Watanzania wenzake ambao wako kwenye changamoto hizo?
Kibali kina maana kubwa kwa sababu ya kupata kuondoa hao matapeli ili kupata mfumo sahihi. Yaani labda useme, labda utoe ushauri mwingine labda Maana nimesikia hadi tozo hapa.
Unaweza ukasema ninapokata kibali nitapata fursa ya kutangaza mwezi mmoja. Sawa. Kwa nini kibali kile kisitoshe kuwa ni kitambulisho chako muhusika kwa muda mpana zaidi?
Yaani isiwe mwezi sasa.
Isiwe mwezi au miezi mitatu au miezi minne tayari.